Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla ya darasa huombeana Mungu, na kuna wengi wametuhusia kipindi kama hichi cha dua, tuwakumbuke na wao, haswa nikimkumbuka sahiba yangu, rafiki yangu Hassan Dhahabu aliyoko Jidda. Kadhalika kuna na mwingine naye miskini ana matatizo ya moyo, na ni wengi wenye matatizo. Tuombee Mwenyezi Mungu, na sisi hatukosi, tuna haja hini na ile. Mwenyezi Mungu ajalie kila mgonjwa ampe afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye mazito Mwenyezi Mungu awafanyie mepesi. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Na wale wanaochangia madarasa kama haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awatakabalie, awatengezee mambo yao duniani na kesho akhira. Amin, amin, amin. Maudhui yetu tuko katika kuelezea wakati wa kuposa na kufunga ndoa ni sunna kuwe na khutba. Khutba ni nini? Khutba ni mkusanyiko wa maneno au maelezo, ndani yake kuna kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu, ndani yake kuna kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndani yake kuna kuhusiana mema, kushikana na mema na kuepukana na mabaya. Hii ndiyo maana ya khutba. Mazungumzo yote ndani yake kutakuwa hakuna kumsifu Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuamrishana mema na kukatazana mabaya, hatuwezi kuita khutba. Sasa ni uzuri wakati wa kuposa na wakati wa kuoa, na narudia tena hichi kilma, ni uzuri au kwa lugha maarufu ni sunna, si lazima. Usije wewe ukahudhuria nikaha ukaona bwana harusi na babake bibi harusi, salamu alaikum, salama, nishakuwa nimekuozesha binti yangu fulani kwa mahari yake shilingi 100, ndakubali. Harusi gani? Hakuna hata khutba. Tulisoma hadithi sahihi ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashamuozesha mtu bila ya kusoma khutba. Ashamuozesha mtu bila ya kusoma khutba. Na hadithi ya kiswa maarufu ya yule mwanamke alotaka kuolewa pia, yule sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naona kama wewe hukumpenda, niozeshe mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, una kiwango cha pesa gani? Akamwambia, mimi sina chochote. Akamuuliza, umehifadhi nini katika Qur'ani? Akamwambia nini? Qur'ani mashallah hodari, lakini hifadhi Qur'ani kwa ajili ya Qur'ani, si kwa ajili kwa utapata mke ukitaka kuolewa kwa Qur'ani. Utabaki na miswafu yako. Hifadhi Qur'ani kwa ajili ya Qur'ani, usisikie kiswa hicho ukasema na mimi ninahifadhi Qur'ani pengine nitapata mke. We peponi. Hapa sidhani kwamba leo mtu ajitolee muhanga tu akwambie mimi nataka kwa hiyo Qur'ani yako ulionayo. Na akikwambia leo, kesho utasikia mume wangu ukipata KTV hata kama kidogo si vibaya. Ataanza hivyo. Baadhi ya wanawake, si wote, hukwambia uzuri, mimi sitaki chochote, nitaka nini?
Stara tu, mwanadamu ustirike. Atakwambia hivyo mwanzo, kesho ataanza, mume wangu ukapata kile kifriji kidogo, si vibaya, kuna joto. Haya, kimeanza kifriji kidogo. Kesho atakwambia kitv kidogo, kesho kuta atakwambia kirisiva kidogo, hivyo hivyo. Basi taanza vidogo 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 vidogo, kistuka nyumba haina mahala pa kuingia chochote. La, haitakiwi. Ukitaka sitara, kubali sitara. Sasa Mtume swalla sallam alimwambia huyu sahaba, zawaitukaha bima ma'aka min alquran. Hakusoma khutba, hakutoa mawaidha, alimuozesha tu. Lakini mara nyingi ilikuwa aozeshwaye husoma khutba. Na kadhalika twapata kwa mazungumzo kama haya kwamba ni uzuri na yapendeza ikiwa wewe wataka una binti yako wataka kumuozesha, muozeshe mwenyewe. Masikitiko utasikia watu kwambia mimi sijui kuozesha. Ilikuwaje wewe hujui kuozesha? Na wewe utakuja kumwambia shekhe, nataka umuozeshe binti yangu huyu. Maadamu umemwambia nataka umuozeshe binti yangu huyu, maana wewe wajua kufanya nini? Kuozesha. Kwa hiyo uzuri uozeshe wewe, na pia wewe shekhe usijiozeshe tu kila kujiao, shekhe nataka umuozeshe binti yangu. Mwambie mimi nitakuonesha namna ya kuozesha. Kwa nini? Kwa sababu hizi. Saa nyingine utakwenda kuozesha si binti yake, amemlea tu, lakini yeye kule kumlea ashahesabu nani? Binti yake. Mfano, wewe umekwenda kumuoa mwanamke ameatwa, pengine ameatwa na mtoto mdogo, na ule baba likawa ni baba jeuri, adui, dhalimu. Maana huyu mimi humuita baba jeuri, adui, dhalimu. Ana sifa tatu. Yaani yeye alikosewa na mkewe, sawa, mke ana mimba, wakakosana, pengine akamuata, pengine akamuata baada ya kuzaa. Alipomuata asimshughulikie ule binti kwa chochote, kwa lolote. Binti ana makosa gani? Yule mtoto aliozaliwa ana makosa gani? Na ni mtoto wake wa halali, asimuangalie kuanzia udogoni, asimwangalie kwa lolote wala kwa chochote. Wewe ukaenda ukamuoa ukamlea wewe yule binti, kawa yule binti wa kuita nani? Muko nyinyi waume nyinyi, au hamuyapendi kwamba yamewagusa leo? Leo subirini, stahimilini siku yenu leo. Yule binti atakuita wewe nani? Baba. Sasa yule binti amekuita baba, wewe ukajifanya ndiye baba kweli? Wewe babake kweli? Wewe Kiswahili wankulu wa nani? Baba wa kambu, baba wa kambu. Sasa jiweke hivyo hivyo nkambu, wewe ndio umejifanya baba mwenyewe. Sasa yule binti mpaka siku ya kuja kuposwa aposwe kwako, kwanza haifai kuposwa, lazima akaposwe kwa nani? Kwa babake. Ah, yule babake hakumlea. Jamanini, masala hakulea haimaanishi si babake. Lile jukumu la kutolea atakwenda kulijibu mbele ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu itikadi yetu kwamba afanyao mema atalipwa na afanyao mabaya atalipwa. Shati wewe useme hakumlea na hatolipwa lolote, basi wewe hapo sasa jihukumie wewe. Lakini kama una itikadi kwamba atalipwa, subiri alipwe hoko, lakini usimpokonye haki ya ubaba. Muache akaposwe, muache baba akatae, aseme mimi sina binti hoyo, sawa? Akisema tunao alternative katika sharia, amekataa yeye, kadhi ataozesha, hakuna tatizo. Lakini sasa wewe baba, mpaka yule binti pengine kwenye usajili umemsajili kwa majina ya nani? Yako wewe. Baba alikataa kutoa kitambulisho, baba alikataa kwa shenzi lile, pumbavu lile. Mpumbavu ni wewe ulikwenda kumwandika kijana jina lako na si wako. Makosa hiyo ulofanya. Sasa uje kwa shekhe, shekhe, nitakuwa na harusi bwana pale Shibu kwako pale, tena umenilia kwa taadhima na heshima, shekhe, inshallah siku hiyo nitaka wewe uniozeshe binti yangu. Shekhe Izudin naye uona amekirimishwa harusi ya kigogo hichi, hata mimi siku hiyo ndo nitoe majauhar. Muulize mwanzo, Binti yako kivipi? Namlea mimi. Ha, sasa umeona, ungeenda kuozesha binti ya watu wewe. Sasa saa ingine shekhe akiwa hana ujuaji wa ile elimu ya kifikihi huikubalia tu. Ananiambia nimuozeshe mtoto wake, yuaitwaje? Yuaitwa Fatma Tahir. Ha? Sasa wewe Fatma Adil, sasa wewe kwamba ni Adil ndo tayari ameshakuwa ni mtoto wako haswa. Anamlea mimi, hata jina nampa jina langu. He, babake nani? Babake fulani. Yuko wapi? Hata hatumjui bwana, sijui ampotelea wapi. Ndo mumjue sasa. Sasa wewe shekhe utakwenda kuozesha kwa kuwa umepewa wakala na baba, waona ni baba, kumbe si baba. Ndoa ile haiswihi. Na ziko tele majumbani ndoa hizi, ziko tele. Mimi Izudin ashanijia mtu na binti ya ukhti yake, sema nitaka umuoze tena. Wallahi uniuliza mimi ati shekhe, wajua kuozesha? Shekhe, wajua kuozesha? Nikamuuliza kuozesha vipi? Naambia una huu mtoto wa sistangu. Ehe, babake yuwa anilelewa na sistangu, hakulewa na baba. Kaambia mimi sijui kuozesha ndoa hiyo. Kweli una haki kuniuliza swala mahala pake, kama ndoa hiyo letee babake atakuozeshea hapa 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 atakuozeshea. Lakini mambo ati alilelewa na sister yangu huyu, mimi mjombake anichukulia kama mimi ndo babake. Naambia mimi sijui hayo kuozesha ndoa hiyo. Kwa hiyo tuwe makini. Sasa shekhe ataka kutoa, kuna mashekhe sisi wengine twapenda wakati wa nikaha tuonekane tumesoma, tumesoma, ndo umesoma maneno mengi watu hawafahamu lolote, usikia tu. Sengine watu hata si dua amin. He, kumeombwa maelezo uelezewa wao amin amin. He, amin ya kuomba hawaelewi mno Kiarabu Kiarabu Kiarabu, hatuelewi kitu. Ni sunna kusoma khutba, na Mtume swalla sallam alikuwa nayo khutba akiisoma. Kwa hiyo mimi nausia yoyote atakayekuozeshwa akija kwako wewe kama shekhe, tafadhali hakikisha huyu kweli ni binti yake. Na yoyote atakayekuozesha hakikisha ozesha mwenyewe, mwate shekhe apige mahutuba yake, baadaye shika mkono. Hakuna tofauti kwamba ukiozesha Kiarabu thawabu ni nyingi, ukiozesha Kiswahili thawabu ni kidogo. Nyinyi Waswahili ozeshana ni Kiswahili, Waorma ozeshani Kiorma, Wasomale Kiosomale, Wagiriama andikani Kigiriama, ile lugha mtakao kufahamiana nyinyi. Kuna wengine Kiarabu mpaka muhifadhishe, hata ukamwambia neno lingine la Kiarabu yeye ayua ni kundokuozeshana, haisikamwe maana yake. Sasa faida hiyo onekane wewe Mwarabu huisi hata maana yake iko wa Mwezesha Kiswahili ajue kwamba mimi nimeozeshwa, maana yake nikuozeshwa. Sasa wakati wa kuozeshana Mtume swalla sallam alikisoma hii ni khutba, lakini si lazima tuisome khutba hii, lakini ni uzuri. Kuna watu hawaipendi hii khutba. Nayo khutba yenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khutba kama hii yaitwa khutbatul haja, na ameipokea Abi Daudi katika sunani yake kwa sanadi iliyokuwa sahihi, kumpokea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, allamana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametufundisha sisi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam khutbatal haja, nayo ni hini alhamdulillah. Wengine wasema innal hamda lillah, yani mwanzo wa mshukuru Mwenyezi Mungu. Nahmaduhu, twamhimidi yeye, yeye peke yake ndo astakiwa kuhimidiwa kwa kila aina. Wanasta'inuhu, na twataka msaada kwake yeye. Na wasema nasta'inuhu kwa maana kumtaka msaada, haswa msaada katika taufiki, msaada muhimu wa kusaidia Mwenyezi Mungu kukuafikia kufanya amali njema. Wanastaghfiruhu, na twamuomba yeye msamaha. Wanaudhu billahi min shururi anfusina, na twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na shari za nafsi zetu, mabaya yanayofanya nafsi zetu atulinde nayo. Manake nafsi yapenda kukuelekeza katika mabaya.
Na mtu akiwa na tabia hii ya kuelewa kwamba nafsi inapenda, wama ubariu nafsi. Mufasirina wengine wanasema kwamba ni maneno, ni Mwenyezi Mungu ametolea hikaya ya Nabii Allah Yusuf kwamba sunna ya mitume hawajikui. Wama ubariu nafsi, mimi sitakasi nafsi yangu, sababu inna nafsa la amaratun bisu, nafsi siku zote ni mbaya. Ukiwa na sifa kama hii kwamba kuwa wewe hujioni uko sawa, hujioni ni msafi, hujioni kuwa hukosei, basi utaishi kwa kuheshimu wenzako. Lakini ukiwa na ile sifa ya pili sasa, isokuwa ya mitume, manake sifa za watu wawili, ima za mitume au za ibilisi. Sifa za ibilisi, ana khairum minhu. Ha? Lipi lilokupa kuwa wewe mbora? Kwani kuna alama gani kuonesha moto mbora kushinda mchanga? Hebu niambieni, kuna alama gani ya kuonesha moto? Basi tu ni kibri, ana khairum minhu. Kwa lipi? Khalaqtani min nari. Kwa sasa uliambiwa ukiumbwa na moto wewe ndio umekuwa bora? Jeuri tu. Sengine mtu hunena maneno hata mimi bora kushinda yeye. Kwa lipi? Akakutajia jambo halina maana. Ndio mtindo wa ibilisi. Ibilisi kama alisema mimi ni tajiri, mimi ni mweupe, mathalan nikiwa weupe ni uzuri. Maana yake kama weupe ni uzuri, sanda mnyeupe wataka kukueteza zawadi. Ikiwa weusi ni mbaya, alkaba nyeusi utaki kwenda? Weupe si uzuri, wala weusi si ubaya. Sanda nyeupe nyeusi, mtu akueteza zawadi utakubali? Kwambia shekhe, leo nakutunukia kabisa hii sanda itakufaa inshallah ukifa. Ha, hasidi wahid wewe. Sasa angalau ungesema mi tajiri, mi na mali at least, lakini ana khairu minhu. Kwa lipi? Khalaqtani min nari, umeniumba mimi na moto. Sasa mimi nilikwambia nilokukwambia wewe moto mbora kushinda mtanga nini? Wa khalaqtahu min tinin, umemuumba na udongo. Alokuambia udongo ni uko thamani yake ya chini kushinda moto nani? Basi fikra tu alijenga, ndio fikra za kila mwenye fikra ya kiibilisi. Lakini mwenye fikra ya kiutumi na ya kimitumi mitumi huwa yeye husema wama ubariu nafsi, mimi sijioni bora, sitakasi nafsi yangu, sisemi mimi kuwa ndio hodari, sisemi kuwa ndio mimi mzuri wenu, sisemi kuwa mimi mbora wenu. Kwa nini? Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi siku zote inaweza kukuangusha mahala pabaya. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, na kila amali mbaya tumlinda Mwenyezi Mungu atulinde nayo. Hakuna kitu kibaya kama kufanya mabaya. Umaskini si mbaya, ufukara si mbaya, ugonjwa si mbaya, sijui maradhi si mabaya, madhambi ndio mabaya. Hakuna kitu kibaya kama dhambi. Hakuna. Hakuna. Na hakuna kitu kizuri kama taa. Si senti, si utajiri, si kuwa nacho. Kitu kizuri ni taa. Taa. Ma a'azza al-insanu nafsahu mithla ta'ati llah. Hajawahi kujiproud mtu kama kumtii Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kinachompa mtu utukufu kama taa ya Mwenyezi Mungu. Asomtii Mwenyezi Mungu hafai kuonekana mtukufu. Na ndio ukaona sisi katika kunuti siku zote usemaje? Wala ya'izzu man adaita. Yani ule ambaye kwamba wewe umemfanya ni adui hatukuki. Kwa nini? Kwa sababu hafanyi ibada. Wala yadhillu man walaita, yule ulomchagua hadhaliliki. Hakuna wezao kuwa dhalili na yeye humtii Mwenyezi Mungu. Yoyote anayesimamisha toa ya Mwenyezi Mungu, huyo ndiye azizi, ndiye mtukufu, hata kama hathaminiwi na watu. Na yoyote anayemwendea Mwenyezi Mungu kinyume, huyo ni dhalili, hata akatukuzwa na watu. Kisha sikiliza sasa hapa, hapa ndo patamu, hapa ndipo patamu. Man yahdi Allahu fala mudilla la. Subhanallah, subhanallah. Man yahdi Allahu, si shekhe, sio hidaya. Kuna aina mbili hidaya, ziko aina mbili. Kuna hidayatu dalala na hidayatu tawfiq. Hidayatu tawfiq ni kwamba kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu, hakuna aweza kuongoka ila afikiwe. Hii haipatikani kwa yoyote ila kwa Mwenyezi Mungu. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume swalla sallam, innaka la tahdi man ahbabta.
Manake katika Qur'ani kuna aya mbili hizi, ikiwa wewe hukusoma kisawasawa utaona Qur'ani hii sasa ni vipi? Innaka la tahdi, wewe humuongozi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kisha Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ha, sasa vipi huko amwambia huongozi, huko amwambia waongoza? Tushike lipi? Ngaa si moya kwamba rawahu al-Bukhari, moya rawahu Muslim, ukasema tuangalie Muslim na Bukhari mwenye nguvu ni upi? Hii Qur'ani na hii ni Qur'ani. Aya moja yatuambia innaka la tahdi, sio la tahdi, la ya nafia. Wewe humuongozi umpendaye, maanake huwezi kumuongoza umpendaye. Na aya nyingine yatuambia wa innaka, wa innaka, tena ameitilia taukidi, wa innaka, na hakika yako wewe, la tahdi ila siratin mustaqim, kazi yako ni kuongoza watu njia sawa. Sasa we huongozi, we huongoza, tushike ipi ya Rabbi? Ewa. Ndio nikakwambia hidaya ziko mbili. Kuna hidayatu tawfiq, yani kuwafikiwa mpaka mja aongoke, haipatikani ila kwa nani? Allah. Lakini hidayatu dilala, kumueleza mtu na njia za kuongoka, hii iko kwa mitume na asokuwa mitume. Kamuita mtu ukakaa naye, bwana, hivi si sawa ufanyavyo, muamala hunu hautakiwi, matendo haya, hii yaitwa hidayatu dilala. Usirudi ukasema mimi ndo nilomuongoza. Ikiwa umemuongoza kwa hidayatu dilala sawa, lakini ikiwa umemuongoza kwa hidayatu tawfiqi la. Ndipo hapa tukasema man yahdillahu, aongozwao na Mungu, fala mudhilla la, hakuna awezao kumpoteza bisa. Mungu akiwa amekiafikia kitu kiongoke, basi fanyeni kila aina ndia, hakipotei. Kila ndia hakipotei. Waman yudlil fala hadiya la, na kipotezwacho. Mbona hakunena waman yudlilillahu? Katika adabu ya balagha hutegemezi upotevu kwa Mwenyezi Mungu. Useme apotezwao na Mungu, a kipoteacho unene na kipotezwacho na Mungu hakitapotea kama Mungu hataki kipotee. Lakini si adabu kunena kipotezwacho na Mungu na kipoteacho. Kwa nini iwe namna hii? Ni asli siku zote hakuna alotaka uongofu akaukosa. Na mimi bwana nimejaribu sana kuongoka, Mungu hataki. Ha? Mrongo. Huyataka. Mrongo. Hasli hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hakuna alotaka uongofu asiongoke, hakuna. Bal ukitaka uongofu hata kwa dhihaka Mungu kuongoza. Lakini upotofu, upotevu, saa nyingine mtu utakwambia bwana, wallahi najitahidi sana nisifanye, lakini nafanya. Yani yuwapigana kwa upotevu, lakini ukija kwenye uongofu ni rahisi ndia yake, rahisi, bora tu uamue, mimi nataka uongofu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsahilishia. Wa innahu la yasirun liman yassarahu Allah. Mtume sasa ni nyepesi kwa alosahilishiwa na Mungu, yani yeye ametaka, Mungu akamsahilishia. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi akasemaje? Man atani yamshi ataituhu harwala, ukija kwangu taratibu, mimi huja kwako mbio. Kinyume, ukimkimbia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakukimbii, bado hukupa nafasi, bado hukupa nafasi. Subhanallah. Kawaida unaona tofauti ya Mungu na kiumbe. Kiumbe ukimpenda naye atakupenda, ukimtukia atakutukia mara mbili.
Mwambie ukinitaka nitakutaka, ukiwa hunitaki kwenda zako. Mungu hakwambii kwenda zako. Mja wangu, wamwendea mtu ambaye ni bora kunishinda mimi. Yani hukulalamikia Mungu. Subhanallah. Ataka nini huyu Mungu jamanini? Ataka nini? Hataki tu sisi tuteseke, hataki tu sisi atuchome, lakini sisi basi kama ombe Mwenyezi Mungu utanichoma utake usitake, subhanallah. Lakini hataki, hataki kabisa. Yani wewe wamkimbia yeye bado yuwakupa nafasi, yuwakupa chance. Na wewe ukimwendea na yeye wakujia mbio mbio. Hakuna kiongozi ukimkimbia naye atakujia. Kwani mimi nataka nini? Nahitaji nini kwake? Yeye ndo atanihitajia mimi. Huyu ni Allah ambaye yeye ametuambia sisi kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie, ya ayuha nasu antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi mwamuhitajia, wallahu huwal ghaniyul hamid. Mungu ni mkwasi, hahitaji kitu. Sisi ndo tunahitajia kila kitu kwake yeye. Kwa hiyo ukiwa na itikadi kwamba man yahdillahu, hapa utafanya adabu. Unapomuona mwenzako hapo, unapomuona mwenzako yo haswali, husemi hakulelewa, utajua kwamba mimi si malezi, ni taufiki ya nani? Kuna walolelewa zaidi yako wewe. Musa Samiri alilelewa na Jibrili. Babako mbora kushinda Jibrili? Ayua sana sharia kushinda Jibrili. Na akawa Musa Samiri akawekea Banu Israila kigombe. Musa Samiri. Musa alikuwa wawili. Kuna Musa huyu bin Imran na huyu Musa Samiri. Aliyewa na Jibrili. Haya, huyu Nabii Allah Musa aliyewa na nani? Firaun. Na alikuwa atakawe kifirauni, si ndio? Lakini Mungu tuonesha yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita, kilongoka kikazaa kibaya, kilo kwa kibaya kikazaa kizuri, ili usiwe na kibri. Toka ofisini wewe ndio ukaswali, mwenzako haswali, sema kwa wote hawa haswali, ndivyo walivyo hawa. La haula wala quwwata illa billah. Sema ya Rabb, kama ulivyoniongoza mimi, ujue kwamba uongozi umetoka kwa nani, na waongoze na wao. Kama ulivyoniafikia mimi, waafikie na wao. Hii ndio adab. Angalia Mwenyezi Mungu atuonesha hapa, man yahdillahu, kiongozwacho huongozwa na Mungu, fala mudhilla la, hata ukakifanyia nini. Na hapa ndipo pia upate kujua kwamba si bidii yako wewe, simamisha jukumu lako, lakini usifanye kwamba ati bidii yako. Simamisha jukumu lako. Mimi natakiwa niwalee watoto wangu malezi bora, niwafundishe dini, niwafundishe sharia, lakini mwisho wa kwisa, man yahdillahu, waepushe na mabaya, watahadharishe na maovu, wakataze na machafu, lakini man yudlil wa man yudlil fala hadiya la. Kuna watu hawana background, lakini wao wenyewe wamekuwa wao wamebuni background. Na kuna watu wana background wao hawakuwa. Kuna watu wao wana background lakini wao hawakuwa. Yaani wazazi wao hutajika, mashehe wao hawakuwa. Walitaka wazazi wao wawe namna hiyo? La, ni kwamba tusikate tamaa. Usijiangalie wewe uko wapi. Mi babangu si mwanachuoni, siwezi kuzaa mwanachuoni. Babake Abu Hanifa mwiwe, babake Imam Malik mwiwa, lakini umsikie Imam Malik. Babake Imam Shafi wamwiwa, umsikie Imam Shafi. Sasa Imam Shafi alikuwa yatima. Said Abdul Qadir Jilani alikuwa, naweza kukutaia mijana juoni mayatima. Mababa zao hata hawakuwalea be wala te, na wakawa watu. Nini? Taufiki ya nani? Kuna zaidi. Mtume aliyewa na babake upi? Alikufa babake. Mtume akazawa ni mwana aliyefiliwa baba na mama. Baba na mama. Babake alikufa bado yuko tumboni, mamake akafa, Bado yeye kijana amekuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wenyewe akawatwambia la tahkum ala mustaqbalak, usihukumu future yako. Wanasema mimi sijui naweza, mimi siwezi kuwa mtu yoyote. Fal anbiya ra'ul ghanam thumma ra'ul umam, mitume mwanzo kazi yao walikuwa kufuga mbuzi. Wale mitume usiwaone namna hiyo, mwanzo walifuga mbuzi. Nabii Allah Musa alitunga mbuzi. Kama Mwenyezi Mungu ataka kumwambia hey, mwanzo pambana na mbuzi, hey, tende huko, tende huko, rudisha huko, kisha upambane na watu. Ukiweza kuwa control ya mbuzi utaweza kucontrol watu. Usione wale mbuzi, angalia wale wanaona mbuzi kuwalisha wakata mbati kweli kweli. Na hawa mbuzi hawa maana wakawa henda ni ndaa, lakini wangekuwa kwenye nyasi wana dharubu, hasa ukipambana na kondoo, likiamua halitaki kwenda ndo basi, likitia breki ni hapo hapo. Sasa wewe angalia leo tuwaita mitume na tukasema alayhi salatu wasalam, lakini kazi yao ya kwanza raaul ghanam, walikuwa ni watunga nani? Mbuzi. Mwishowe raaul umam, wakasimamia wakaweza kusimamia umma kamili. Kwa hiyo wewe hapo ulipo usikate tamaa, hujui Mwenyezi Mungu amekupangia nini. Wewe kun wathiqan bi rabbik, kuwa na thika, trust, muamini Mola wako. Mwenyezi Mungu aweza kukupa chap chap ukawa mtu mwingine, ukawa mtu tofauti ghafla. Wewe mlilie tu Mola wako, jikurubishe tu. Kuna ofa huja kwa Mola. Wewe usione ni binadamu tu ukasikia fulani bwana, umesikia bwana ndo amekuwa PS, amechaguliwa ghafla bwana, yeye ndo amekuwa, ndo sijui amekuwa county commissioner, sijui ndo amekuwa nani. Kwa Mungu basi zeo ndo hutolewa za kisawa, za kiuhakika, na hakuna baada ya miaka 5 wala miaka 3, ndo ukipewa umepewa. Lakini nani azitakao? Ziko free, hakuna azipigani yao, hakuna azilili yao, hakuna azikimbiliao. Mungu aturudishe kwake maradan jamila, tutake zeo za kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikipata cheo hicho, faala dunia salam, hata hutamani hivi vyeo vya urongo. Hivyo ndo vyeo vya hakika, hivyo ndio faqad faza fawzan adhima. Allahumma ij'alna min alfaizin. Man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Utajuaje kwamba fala hadiya lahu akihitimishwa? Maadamu uko hai usimkatia ule, Mungu hawezi kumuongoza ule, hawezi kuwa mzuri ule, hawezi kuwa mwema. La, hii yaitwa ataali ala Allah, kuingilia kazi ya Mungu haifai. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaelezea masahaba kwamba umma waliotangulia kulikuwa kuna ndugu wawili, mmoja mcha Mungu hakosi swala, mmoja levi, mlevi kama yeye hanwa hakuna, hunwa tembo halimshiki kitwa tu mpaka miguu. Maana kuna wale wengine utamwona kitwa tu, unaona miguu pia haishiki. Sura namna anavole pombe. Ule kila siku umwambia ndugu yangu achana na mambo ya kunywa pombe hayo si mazuri. Wewe achana na mimi. Kwa hiyo wale walevi wakinwa lile pombe huona hakuna ulimwenguni kama wao. Subhanallah. Subhanallah. Hata nakumbuka jamani, ni kweli Mtume alinena alkhamru ummul khaba'ith, tembo ndo mama wa machafu. Kwa hiyo zamani sisi kule kwetu amo halikuwa hakuna mtu tumtukiao kama mlevi, na walevi walikuwa kuna mahala nkulu waziguneni mbali huko henda wakalewa, wakia huku khalas tembo limetoka. Na ajabu walevi wengine hoko mararani, unajua maana marara ni sehemu miti na miba miba, hutoka hoko mpaka mjini hana alama ya kofu, hagongi mti. Hata akifika mjini ndo hawezi kwenda, hugonga mtu huyu, akimgonga mtu tendekeza tu. Sasa sisi wadogo tumetoka alfajiri twenda msikitini, tukamwona jamaa mmoja alikuwa ni mkubwa katika idara, amelewa mpaka ameanguka chini. Kuna vijana wakamvua nguo zote wakamwata tupu kama siku ya kuzaliwa. Uzuri tu alikuwa hakuna siku za mambo ya social media hii, tupu kama siku ya kuzaliwa, na amelala kwa kifua juu namna hii. Basi akiinuka Siku hiyo hiyo alijipa transfer yeye mwenyewe. Maanake kila mtu apitao humuona, kila mtu apitao alijipa transfer yake yeye mwenyewe, hakuketi. Maana ilikuwa ndio story ya mji mzima. Fulani leo alivuliwa nguo bwana, fulani leo amedirikwa tupu tupu barabarani, fulani leo basi. Sasa huyo akawa mnasihi ndugu yake, yule ndugu yake umemjibu upotofu. Siku hiyo zikampanda yule ambaye ni mwema, yule ambaye kwamba hatoki msikitini, akamwambia wewe, la ghafara Allahu lak, Mungu hatakusamehe wewe kwa jeuri yako wewe. Ha? Kwani wewe asamehewe? Wewe ni Mungu? Kwa nini uingilie kazi ya Mungu? Mwenyezi Mungu akamtumilishia wahi mtume wa zama zile, akamwambia nenda kwa wale ndugu wawili, waambie an yastanifa fil amal, mwambie yule anayekunwa tembo nimemsamehe madhambi yake yote, na yule anaofanya ibada nimeangusha ibada zake zote. Waanze upya ngoma sasa, upya, hakuna hesabu. Wewe ufanya jeuri, mimi wewe niingilia kazi yangu, wewe kazi yako wewe. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, wama ursilu alaihim hafidhin, hakuna alotumwa kuhifadhi amali ya mtu. Wewe lako kumnasihi basi, lakini usimhukumu. Inil hukmu illa khalas, alaysa Allahu biahkamil, maana yake kazi ya kuhukumu ya nani? Wewe usimhukumu yule. Yule ataingia motoni kabla ya Firauni. Alokuambia haifai kuhukumu dhawati, yafaa kuhukumu sifati. Kuna tofauti kuhukumu dhawati na kuhukumu sifati. Kuhukumu dhawati ni vipi? Wewe utaingia motoni, dhalimu ataingia motoni, hasidi ataingia motoni, mshirikina ataingia, hiyo hakuna tatizo. Hii ni kuhukumu sifa, matendo. Matendo hakuna tatizo. Mwenye kuhini ataingia motoni, sawa. Mwenye kudhulumu ataingia motoni, sawa. Mwenye kuiba ataingia motoni, sawa. Mzinifu ataingia motoni, sawa. Lakini wewe haifai. Simhukumu. Simhukumu mtu. Wajuaje? Wajua, waweza ukamwona mtu wewe akifanya mabaya. Je, umemwona akifanya mazuri? Wajuaje ule usiku yeye ana connection gani baina yeye na Mola wake? Lile ulionao levi, pengine usiku likakaa likasema ya Rabbi basi, hapa tosha ya Rabbi, basi ya Rabbi, na mimi mbona siwi mja ya Rabbi. Manake Mungu ni Mungu jamanini. Mungu aweza kwenda kumtolea koromo na ndio akafurahi. We Mungu ukaniata na mimi kawa mlevi namna hawi mkali. Hawenda kwa kiongozi mwambie namna hiyo. Kama utiwi ndani wewe ukazengewa ulipopelekwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah. Ya Rabbi ma a'zama sha'nak wa ma a'azza sultanak. Kwa hiyo usimhukumu mja. Hii yatupa kuonesha kwamba huwezi kujua kwamba huyu ni yule alopotezwa na Mwenyezi Mungu ila baada ya kufanya nini? Kuhatimishwa. Na khawatim mubhama, kuhitimishwa watu hakujulikani, ajuao siri ni nani? Allah. Tulitoa kiswa hapa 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 msikitini. Mmoja aliingia msikitini akafa, mwingine imamu aliingia baa akafa, ukawa story siku hiyo hiyo moja. Wengine baada ya kuswalia ule alioingia msikitini akafa, wakaambiwa kuna na janaiza ya imamu na mswalieni nyinyi, hatutaki. Mtu ankufa baa huyo, tudanganya sisi tu siku zote, kututolea madarasa, kutuswalisha, kumbe mwenyewe akimaliza enda kazitia. La haula wala quwata illa billah. Mungu atustiri akhi, siwe na haraka kuhukumu. Hai, bwana mmoja akawaota, kumbe yule aliyeingia msikitini alikuwa amekuja kuiba viatu, kuingia akafa. Sasa umekufa kwa nia nzuri? Mtu amekuwa msikitini kujepa, nia yake ni nzuri, ndio wa peponi huyo. Wewe umekuja kujepa msikitini salala, yani hukumuonesha jeuri Mungu ndani ya nyumba yake. Zamani kulikuwa kuna msikiti, kila ukiwekwa saa jamaa asubuhi akia haiko, kila ikiwekwa saa asubuhi jamaa akia haiko. Nani huyu? Siku hiyo jamaa mmoja akanena ni atiani mimi, akaya na rungu la kisawa sawa. Ule bwana kumbe akia huinua kitu, akaiangalia ile saa akasema nyumba ya Mungu.
Saa ya Mungu, mimi mja wa Mungu, mja wa Mungu, mengia nyumba ya Mungu, metukua saa ya Mungu. Jamaa lilirusha rungu akamwandika nalo la kitu, akamwambia na hii ni adhabu ya Mungu. Pumbavu wewe, tutia hasara kila siku. Piga rungu moya tu akamwambia na hii adhabu ya Mungu pia pokea, usitukue hiyo tu. Sasa mtu amekuwa kuja hapa msikitini kweli, homa akafa mapeponi, ingekuwa raha basi. La, haya huyu tumeiua, hana ule baba. Akasema yule kulikuwa kuna mtu amekwenda kumnasihi yule bwana, kila akiambiwa hukataa, mimi sendi ba. Akaambiwa time fulani utampata. Ameenda kule ili amwambie bwana, ndugu yangu, hapa mahala hapastahiki kuja kuingia kukaa naye kumnasihi, mauti akamjia huyu. Ametoka kwa nia fi sabilillah, mamotoni huyo. Lakini watu wapenda kuhukumu. Wewe yeo mimi ustadhi, yeo mimi ustadhi, naweza kumpakia mke wangu kwenye Honda ukasema ustadhi sijui ana kitoto ankitoa wapi leo? Kwa nini usinene ni ukhti yangu, binti yangu, mamangu? Shetani hakuati mpaka akupeleke kwingine. Shetani hakuati. Hivi tuingie tuswali hapa, wapita watu waziemba wapita enda huku. Tutasema tablighi gani ni hata kuswali hawaswali. Kwa nini tusiseme hawa wasafiri wameswali magharibi na isha? Lakini shetani hatotuata mpaka tupate madhambi. Tumejitoa tablighi, angalia hata hii swali. Alikwambia wewe pengine wameswali swala safari. Pengine uenda msikiti mwingine utaswaliwa. Lakini shetani hatotuata. Kwa hiyo jamani, tusijifundishe mambo ya kuhukumu hukumu. Waman man yudlil man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Kisha Mtume swalla sallam alikisema wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shuhudilia shahada. Maana ya shahada, shahada ni kuhudhuria. Liyuballigha shahida, shahidi ni aliyoko, minkumul ghaiba. Ashhadu manake mimi nashuhudilia, manake kama kitu hichi hapa. Manake ukisema pale ukaambiwa taka kusilimu, hasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Sisi umfasiria tu nashuhudilia. Maana kushuhudilia nini? Nyinyi msi Waswahili? Kushuhudilia nini? Kukiona. Utasikia Mswahili kuuliza umeshuhudilia? Nimemshuhudilia. Manake nimekiona. Basi wewe pale manake unapo ashhadu an la ilaha illa Allah, manake mimi namuona, naona kuwa hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni huyo Allah. Je, lazima kumwambia mtu Kiarabu? Manake kuna wengine ni taabu hii kusema ashhadu, hayui hata aseme nini. Mtu hayawahi kutamka Kiarabu maisha mwake, umwambie sema ashhadu an la ilaha illa Allah, mwambie tu nashuhudilia kuwa hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni yeye Allah. Mwanzo nitamwambia nimekubali kwa moyo wangu na nasema kwa ulimi wangu. Yani akubali kwa moyo na aseme, sio aseme tu. Taka kukubali kwa nini? Maanake ashhadu yani umin wa utqin wa udh'in, mimi naamini na naakinisha na natangaza kuwa hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki. Sote Waislamu twasema hii, lakini kweli tumeshuhudilia? Kuna zingapi tuziabudio sio Mungu? Mtume swalla sallam alisema likulli ummatin ijlun yaabuduna, kila umma wana ng'ombe, wana kigombe wanakiabudu. Wa ijlu ummati ad-dirham wa dananir, ama kigombe cha ummati wangu atakachokukiabudu sana ni pesa. Yale na dirham na dananir ndo zikitumika sasa, yao ni dola na pound na euro ndo ziko yu na dirham na dananir na zitakao. Unaona umma hunu pesa. Mahala kuna pesa watu sahau dini. Hata sisi mashekhe, weza wewe mashekhe ukawaambia nena ni kadhaa, wakanena. Muhimu kuwe na pesa tu. Ukiwa na pesa waambie ni watu kadhaa tayari, fanyeni kadhaa tayari, fanyeni. Hawafikirii mwanzo la kubaliana kisharia, la ruhusiwa kisharia, la takika kisharia, sharia yazungumzia nini, dini yazungumzia nini. Haa.
Tukishakuambiwa tu hey, warahum, tuko nyuma yao. Hey, hii ni dini, hii ni dini, ina marejeo yake, ina ngome yake. Rudi kwenye dini, angalia pafaa hapafai. Sasa ndio maana wa ashhadu an la ilaha, sema wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu, ni yeye tu peke yake, la sharika lahu, hana mshirika katika sifa, hana mshirika katika matendo, hana mshirika katika kila jambo. Na hapa kuna tofauti, kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada ni shirki, kumwabudu yeye umwabudu na mwingine. Lakini kuna mahala waweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu si katika ibada, kama hii shahada. Lazima ushirikishe Mwenyezi Mungu katika shahada, kumshuhudia yeye na umshuhudie na nani? Na mtume. Yule na mimi sitaki shirki, nataka Allah peke yake. Haitoswi mpaka useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo katika ibada haifai. Kadhalika kumshirikisha yeye katika kumuomba na kuomba wewe na yeye pia haifai. Lakini na kuomba wewe kupitia huyu, hii si makosa. Kuna tofauti kumuomba Mungu na kumuomba mwingine. Ya Rabbi, na kuomba wewe na kuomba na namuomba na mtumi. Ya Rabbi, na kuomba wewe kupitia kwa mtumi. Hii ni tofauti. Kuna tofauti. Nilomuomba nani? Jamanini, nilomuomba nani? Kupitia kwa nani? Wajua kuna watu kwambia haifai kumuomba mtume, amekufa. Wajua kama nilikuwa mimi namuomba mtume kama Muhammad sawa, amekufa. Lakini suala, utumi hufa? Ule utumi hufa? Na maana utumi hakuna tena kwamba Muhammad amekufa? Yaani ule utumi wa Mtume Muhammad umekufa? Mtume amekufa, ule utumi. Shati ukubali ule utumi ndio umekufa. Utumi haufi. Kwanza mitume hawafi. Ikiwa shahidi hafi. Wala taqulanna wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi. Ikiwa shahidi ukinena amekufa, madhambi. Madhambi. Wewe wajua kama ukinena watu wa Badri wamekufa upata madhambi? Wale waliouawa Badri ukinena wamekufa, ukinena maiti wapata dhambi? Wajua hilo? Wameuawa lakini si maiti. Au wawao huwa nani? Au wawao huwa nani? Kwa ufupi, afae huwa nani? Kuna maiti bila kufa? Mtu akikuuliza yawezekana mtu kuwa maiti bila kufa? Naomba haiwezekani. Yawezekana mtu amekufa na si maiti? Muko? Yawezekana mtu amekufa na si maiti? Yawezekana? Yawezekana. Kwani afao kwenye jihadi. Kwa nasu ya Qur'ani, wala tahsabanna, usidhanie, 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 alladhina kutilu fi sabilillahi, usidhanie kwamba ni watu gani amwat. Sasa ndhanie yeye bal ahya, dhania kwa wao wako nini? Sasa Mungu akwambia uko hai na amekufa. Sasa tukushike wewe, tumshike Mungu? Hebu niambie wewe pale unenapo, wewe wenyewe wamekufa. Sasa Mungu atuambia bal ahya, wewe unene wamekufa. Sasa tukushike wewe, tumshike Mungu? Tena si hai tu, waweza kuwa hai kila mmoja hapa. Uneneni ukweli, kila mmoja anacho akiogopacho. Urongo si urongo? Urongo si urongo? Mwenyezi Mungu bado atuambiaje? Inda rabbihim yurzaqun, waruzukiwa. Hali yao huishi vipi wao, uhai wao uko vipi? Farihina. He? Stress free. Unajua maana stress free? Wewe niambia nani anayeishi hapa ulimwenguni ana stress free? Swale wewe unao stress free? Manao kupeka mbio. Mwenyezi Mungu atawasahilishia. Angalia wewe wahesabu wao wako wamekufa, Mungu utuambia ahya si tu farihina bima atahumullah, stress free. Kisha wayastabshiruna, Billadhina lam yalhaqu bihim. Hutub wakatizie kazi yao, haye fanyeni bidii na nyinyi, fanyeni bidii na nyinyi, fanyeni bidii na nyinyi. Wewe huwezi kumwambia mtu fanya bidii na wewe uwe kama mimi. Wewe jua wewe utakuwa iye, mimi na wewe twajua itakuwa iye. Kumuomba tu kwa unyenyekevu, ya Rabb, tutakuomba husnul khatima, ndio basi fait kuikua mimi na wewe. Lakini wale washajijua wako vipi? Washajijua wao si maiti, washajijua wao wako hai, washajijua wao wako kwenye furaha, hawana stress. Kwa hiyo pale tunaposema wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hana mshirika, hafai kushirikishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa. Hafai kushirikishwa katika ibada, haifai kushirikishwa katika kuombwa, fai. Mtume swalla sallam alimkataza wale sahaba kusemaje? Kumwambia e Mola, ukitaka wewe na akitaka fulani, haifai. Haifai. Atake Mungu na atake na fulani, haifai. Lakini ya Rab, nakuomba kwa mapenzi yako ya kumpenda fulani, umemwomba yeye? Ile nikuelezea sababu tu kwamba najikurubisha. Unajua kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa amali njema, hili halikukatazwa na hadithi sahihi. Hadithi sahihi, yule mmoja, wale watu watatu walioingia kwenye pango. Sawa? Kuna watu watatu waliingia kwenye pango. Nimalizie na hichi kiswa. Na nishakizungumza, lakini tukigusie tena watu wapate faida. Hawa watu watatu walikuwa kwenye safari, wakasema tuingie hapa tulale. Walipoingia pale kulala, si njia tumeingia, likateremka jiwe bwa, likaziba ile sehemu. Hili jiwe asidi, na jiwe halisukumiki, si jiwe dogo, jiwe hatuwezi kulisukuma. Haya jamanini, tufanye nini? Hii ni hadithi sahihi, hata kwenye Riyadhus Salihin iko. Na Mtume atuelezea, si maswahaba, ni watu kabla yetu sisi. Mtume atuelezee sisi maana yake nini? Tujue kwamba wewe fanya mema, kuna siku utamuomba Mwenyezi Mungu kwa mema yako. Kuna siku muombe Mwenyezi Mungu kwa mema yako. Sasa mema ni Mungu. Sikizeni hii hadithi uzuri. Jamanini, hakuna jambo litaweza kutuokoa sisi ila kila mmoja ataje yale arja a'mali indahu, ile amali ambayo kwamba wewe waona hii umeifanya kwa ajili ya Mungu tu. Sio angekuwa wazi tu aseme kila mmoja muombe Mungu kwa ikhlasi basi, ya Rabbi, taja mema yako. Wewe Hassan umefanya mema gani? Sema ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazee wawili, na mimi kazi yangu ilikuwa kufanya nini? Kukamua maziwa. Na nilikuwa nikikamua mwanzo sipeani mtu, mwanzo napeana wazazi, kisha mke, watoto baadaye, lakini first ni wazazi. Sikiza watu hao. Haya, asema siku moja nikawa nimechoka, nikaenda chini ya mti, nimeshakama, nikaenda chini ya mti kulala kidogo, nikasema ngoja kidogo tu nipate usingizi kidogo. Wajua tena usingizi wa chini ya miti ule unakuwa maana si usingizi wa mafeni wa kuchokesha ule, unalala fresh, akalala kulala, akiinuka ni usiku, maziwa tu hata saa 12, akiinuka kitu saa 5, akija akakuta mama na baba washafanya nini? Washalala. Sasa mama na baba wamelala, wamengojea maziwa mpaka zamani hakuna simu hapo. Watoto hawawezi kulala, wana nini? Njaa. Sema nimekuja nayo ile maziwa. Watoto kawalia, hii, kamwambia si wapi, mpaka mama na baba inuke. Si utawapa hawa wamelala. Mimi kawaida sipeani mwanzo ila baba na nani? Mama, sitovunja kaida yangu. Akasubiri mpaka wazazi wakainuka, amesimama na maziwa, yasubiri baba na mama wainuke, waulize maziwa yako wapi, wawapatie. Akainua mikono, ya Rabbi, ikiwa nimefanya amali hii kwa ajili yako wewe. Sikizeni uzuri lugha hapa. Nimefanya amali hii kwa ajili, basi tuondoshe, tufarijie hii dhiki tulionayo. Lile jiwe likafunuka one third. Jamanini, amali ni Mungu. Ikiwa hafai kuombwa ila Mungu, huyu ameomba kwa kupitia kwenye nini? Amali yake. Hii hadithi hebu iangalie wewe. Iko intalaka thalathu nafarin mimman kana qablakum faawahumul mabitu. Iangalie uniambie rawahu.
Ya Rabbi, sikiza uzuri, ya Rabbi, ikiwa mimi nimefanya hili kwa ajili yako wewe, tufariji na hili jambo lilioko. Ile jiwe likafunguka one third. Jamaa akajua kwamba huyu amali yake ilikuwa perfect. Lakini sasa haya, sasa nanyi tafuteni. Kapiga bongo ile mmoja akasema, ya Rabbi, mimi ni istamaltu ajiran wa ataitu kulla wahidin ujratahu. Ukiandika hichi kilima utapata. Nilikodisha vibarua, kila mmoja nikamlipa. Mmoja katika wale vibarua hakuja kuchukua pesa zake, alitokewa na dharura akaondoka. Nikachukua zile pesa zake nikafanya nini? Nikazihifadhi. Nikakaa siku za kukaa. Umepata? Hadithi yenyewe ni muttafaqun alayhi. Unajua maana muttafaqun alayhi? Alioipokea ni Bukhari na Muslim. Imam Muslim si Muislamu yoyote. Usione Bukhari. Wengine kwambia rawahu Muslim, ukimuuliza mbona hakuna kwenye Muslim, hata mimi Muslim. Asema nikaihifadhi ile pesa yake, nikapigwa na ulitima mimi. Unajua ulitima? Yaani maisha yakanifanya nini? Yakanigeukia, nikaanza kuwa maskini mimi. Nikawa maskini mpaka kawa sina tena kitu. Nikauza vitu vyangu. Sasa ilobakia ni ile pesa ya yule kibarua. Nikasema hii pesa si yangu, ina mwenyewe, lakini wacha mimi hii pesa nitafanya nini? Nitaifanyia istithmar, kuinvest hii pesa, nitaifanyia kazi mwenyewe, akitokea tampa mwenyewe. Asema nikaifanyia kazi, Mungu akanibarikia. Nikaanza kufungua gari ya kwanza, gari ya pili. Yaani nakupa mfano wa sasa, usiseme ustadhi hadithi ya Bukhari na Muslim mambo ya gari. Yaani akanunua ngamia. Iko hivyo hivyo kwenye hadithi, akanunua ngamia, mbuzi, akawa na watungaji. Mungu akambarikia. Asema fabainama ana dhata yawmin, siku moja mara nasikia mtu yagonga mlango. Nani? Yule jamaa akamuuliza, hunijui mimi? Nani wewe? Ah, kweli ushanisahau leo? Si mimi kwa nikikufanyia kazi wewe? Sawa, ndio nyinyi mlivyo matajiri nyinyi. Mtu akikufanyia kazi hata humjui tena. Akamwambia la, siku zimekuwa nyingi. Ambia mimi nilifanya kazi lakini mshahara wangu sikutukua. Kwa hiyo nimekuja nataka ule mshahara wangu. Yule bwana asema nikamwambia kila ukionacho hapa ni katika mshahara wako. Nikamwambia santa bwana, niambie tu kama hutaki mwenyewe kunilipa. Sasa wewe utaamini umemwatia mtu 300 uje uambiwe mabasi yote haya ndio Nairobi yako? Huko sikupigwa tochi, huko kupigwa yua. Tochi mwangaza wake mdogo. Yaani wewe umekuja pesa zako kidogo, ambia hili jumba lote lako. Wewe utaamini? Mbe bwana mteza shere santa, lakini sawa sawa bwana, changu hutaki kunipa. Akamwambia ya mali yote ni yako. Asema yule bwana akayasuta, fasakaha, akayatukua mali yote, hakuniatia hata. Akanambia basi hu mwana mbuzi takusaidia. Ya Rabbi, ikiwa mimi nilifanya hili kwa kutaka radhi zako, fafarij anna. Muona kuomba kupitia huko, kuomba kupitia, ikiwa mimi nimelifanya hili kutaka radhi zako, tufarijie kwa hili nililolifanya mimi. Ilikuwa weza tu, ya Rabbi tafadhali tuondolee na sisi lijiwe. Sikumuomba direct tu Mungu. Mwanzo nakutajia yale mazuri, kwa sababu Mungu apenda kutajiwa mazuri. Sasa haya mazuri hufanyika wenyewe, hufanywa na mtu? Huyu alofanya haya mazuri mpaka Mungu akayatakabali, hapendwi na Mungu? Jamani, ni suala langu liko hapa. Huyu amefanya mazuri, Mungu akayapenda haya mazuri. Yeye alofanya Mungu hakumpenda? Yaani Mungu atapenda swala yako, hakupendi wewe? Manake sisi binadamu, mimi naweza kuya kula chakula chako na hata sikupendi wewe. Muhimu ni ile tu shauri yako. Mungu hana unafiki bwana. Akikupenda, akipenda matendo yako atakupenda na wewe. Hapendi matendo yako hakupendi wewe. Lakini sisi binadamu naweza kupenda mambo yako na wewe sikupende. Nikawa na chuki tu na wewe. Ah bwana, lakini yule ajenga misikiti, misikiti gani? Ajenga lakini mpaka atie hila. Nini hampendi yeye? Jambo zuri lakini hampendi yeye, atatia hila. Ah, kwa Mwenyezi Mungu hakuna. Likitakabaliwa yeye na wewe Ile amali na wewe ni mahbubun inda Allah. Haya, wa pili likafunguka tena 2/3, lakini hawawezi kutoka. Sasa kazi yako wewe watatu, fanya bidii na wewe utaje kitu ambacho kitakuwa ni bomba. Haya, hii hadithi ina maelezo marefu sana, lakini mimi na yafupiliza tu. Watatu akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na binti ami yangu, yani kazani yangu, na nilikuwa nampenda sana huyu binti yangu, na nimejaribu njia zote za kumtongoza lakini hataki. Kila ina ndia namtongoza lakini nalapa tupu. Siku moja shida ikamjia huyu binti yangu, na ikawa hakuna mwenye kumtekelezea ile shida yake kumuondoshea ila aje kwangu. Nikaona hey, sasa hii ndio good chance. Kama wafanyavyo waume wengi, wanaume wengi hufanya namna hiyo, kuwapatiliza wanawake wakati wakiwa na shida. Kija na shida, niangalie na mimi nikuangalie, nipe na mimi nikupe. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hatari sana, wako wengi wana tabia hii. Kimlilia shida, akwambia njoo ofisini. Ukienda ofisini, mwanzo lazima uiangalie, uipe ofisi haki. He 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 he. Sasa asema huyu binti ammi yangu alipokuja akanambia, bwana mimi nina shida kadhaa. Akamwambia mimi niko tayari, lakini kwa sharti antukhali baini wa baina nafsak, tukutane privately mimi na wewe. Bila shaka kuna lugha unajua utajua mwanamke akishakumwambia yeye ataelewa, na mwanamume akishakuzungumza mwanamke ataelewa. Yule ana shida. Unajua shida ni kitu kibaya jamanini. Usimnyanyase mtu kwa ajili ya shida yake. Waweza kumsaidia msaidie, huwezi usimpatilize katika shida yake ukamfanyisha mambo ambayo hayataki. Asema yule binti akakubali shida. Wallahi jamani, si kila afanya umalaya pale waonao wale ni kutaka. Wallahi wengine ni shida, wallahi wengine ni shida. Washafanyiwa wale uchunguzi kufuatwa, kwa nini wewe wafanya namna hii? Sema mimi nimeachwa, mume haniangalii, nyumbani nimefukuzwa. Manake kuna binti aliozeshwa mtu mzima, mtu mzima huyo akimlazimisha afanye kitendo na wanaume, yeye raha yake ni kuangalia mkewe. Yule akamwambia mimi siwezi. Yule mke kwenda kuelezea wazazi, wazazi akamwambia mume ni hoyo hoyo. Nini? Wazazi wamenunuliwa nyumba, wazazi hupewa malezi mazuri. Yule binti akafukuzwa, akapokonywa kila kitu, ameatiwa na mtoto. Shida afanye atukia waume, hawaamini tena mwanamume. Amkwenda kajitia katika matatizo kama hatumwambii ni sawa kujitia katika yale matatizo, lakini twasema kwamba lilomtia katika yale matatizo ni nini? Shida. Yeye ajua kwamba hili ni jambo la muudhi Mwenyezi Mungu kabla ya kuwa ni hatari katika maisha yake. Wajua, tungesema uzinzi hakuna ukimwi, hakuna maradhi yote, bali uzinzi ni afia. Pia tungesema ubaya zaidi uzinzi wa muudhi nani? Kitu cha kwanza, angalia kitu, usiangalie kina madhara gani, angalia kina hasira ya Mungu hakina. Kikiwa nawe usitake kujua hata kama kuna manufaa. Angalia tembo, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wa ithmuhuma akbaru, maanake ukinwa utapata afia, lakini madhambi makubwa. Sasa wataka afia, wataka thawabu, kunywa angalia na dhambi, utakwenda kuchomeka, maanake ile pombe ndio hutia mafuta kweli, utawaka kweli kweli. Sema siku hiyo tukakutana, tulipokutana, asema alipokuwa ameshavua nguo, mume amekaa baina ya jabale labataiha, baina majabali mawili, ule msichana lilimtoka neno ittaqillah wala tafudha alkhatam illa bihaqiha, muogope Mwenyezi Mungu, usinivue pete ila kwa haki yake, manake usiniingilie. Shakaa mwanamume, wewe fikiria mwanamume ushafika stage hiyo, mtu akutajia ittaqillah, umwambie bwana hebu weka kando ya ittaqillah. Asema lakini mimi nilipoisikia ila ittaqillah nilitetema, nikatetema, nikamwambia vaa na hizi ile haja yako nimekukidhia, nimekutekelezea kila utakalo. Akaondoka. Akamwambia ya Rabbi, ikiwa mimi niliacha kufanya haya machafu kwa ajili ya kuogopa nani?
Wewe basi tuondoshee jiwe hilo, jiwe hilo. Hawa wote waliomba kupitia, hawakumuomba direct Mwenyezi Mungu. Kila mmoja alitaja mazuri, na yoyote aombao kupitia huangalia ule apitao. Siku hatoomba kupitia mzimu. Mungu apenda mizimu? Hutoomba kupitia Manchester wala Arsenal wala utaomba mtu kupitia amali zake njema alozifanya. Wema haufi, wema haufi. Yule mwema hufa, lakini ule wema haufi. Jamani, ni wema hufa, swala hufa, saumu hufa, uwanachuoni hufa. Alokufa mwanachuoni, lakini elimu yake haiko. Tujueni kutofautisha mambo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.